Naam, hujambo na karibu tena, tuendelee kuhabarishana habari mbalimbali. John Heche kwa mara ya kwanza amezungumza na amekuwa kimya kwa muda mrefu tangu harakati za mambo ya uchaguzi, lakini pia kutupiana maneno kwa viongozi kama tunavyoona huku aliyetangaza nia ya kugombea uwenyekiti Chadema Tundu Lissu, lakini pia aliyetangaza nia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema Wenje, lakini pia watu mbalimbali, viongozi mbalimbali, wanachama wamekuwa wakitoa maoni yao, wengi wakimtaka Mbowe kuachia nafasi ya mwenyekiti na Tundu Lissu awe mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema. Lakini kwa upande wake mjumbe wa kamati kuu ya chama cha demokrasia na maendeleo Chadema John Heche amesema ukimya wake yeye binafsi na wenzake walioamua kukaa kimya ndani ya chama hicho unatokana na kile alichokieleza ni kuepusha mpasuko zaidi ndani ya chama hicho, hususan katika kipindi hiki ambacho chama hicho kipo kwenye mchakato wa ndani wa uchaguzi. Kupitia chapisho lake aliloweka kwenye mitandao yake binafsi ya kijamii, Heche amesema kama taifa kwa ujumla tunalo jukumu la msingi la kuhakikisha nchi inapata chama mbadala na serikali mbadala itakayokuwa na wajibu wa msingi wa kuwatumikia watu na kuwaondoa Watanzania katika dimbwi la umaskini uliodumu kwa takribani miaka 63 ya uhuru. Amesema Watanzania wana shauku ya kuona serikali na chama cha siasa kitakachopinga rushwa kwa vitendo bila aibu, chama cha siasa kinachochukia umaskini, kitakachoongoza na kutumia rasilimali za taifa kwa kuendeleza maisha ya Watanzania na si vinginevyo. Hata hivyo, katika wakati mwafaka na muda sio mrefu nitazungumza na kutoa mwelekeo wangu katika jambo hili kubwa. Ni John Heche ameandika hivyo. Hata hivyo, Heche ambaye pia ni mbunge wa zamani wa jimbo la Tarime vijijini kupitia Chadema amesema amepokea jumbe nyingi kwa njia tofauti ikiwemo simu kuhusiana na ukimya wake, huku wengi wanaomtafuta wakimwomba aseme jambo kuhusiana na kile kinachoendelea katika chama hicho. Nimepata jumbe nyingi, simu nyingi, na wahakikishia Watanzania na wanachama wa Chadema kwamba nimewasikia na nitazungumza. Ikumbukwe miongoni mwa ujumbe na mijadala iliyoko sana kwenye mitandao ya kijamii kwa sasa inayomhusu John Heche ni ile inayomuomba kuchukua fomu ya kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, nafasi ambayo kwa sasa imetangazwa kuwaniwa na mtu mmoja tu katika chama cha demokrasia na maendeleo Chadema Wenje. Wengi wametoa maoni yao kwenye comment kwenye posti hii aliyoichapisha John Heche, na tuangalie hapa ni kwa namna gani ambavyo wengi wanamkubali John Heche, lakini pia wanatamani kumuona Heche akiwa ni makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Huyu wa kwanza anasema, John Heche, wewe ni miongoni mwa viongozi wachache sana Chadema tunaowaamini kwa sasa. Kama unajijua utakuwa upande wa wala rushwa, bora unyamaze, ila kama uko upande wa haki basi ni vizuri uongee katika sitomfahamu hii. Mwingine anasema kwamba hamjapewa nchi, chama kinanuka rushwa kila pande, mkipewa itakuwaje? Vijembe kila siku mtaani mnaitwa Chadema Modern Taarabu. Sativa anasema mkuu wangu, sijawahi kukutafuta kwa chochote kile, ila leo naomba upokee jumbe yangu hapa kwa maslahi mapana ya taifa. Tunakuhitaji kama mgombea kwenye uchaguzi huu, hasa ngazi ya juu kabisa ya chama. Dunia nzima inakujua ulivyonyooka, na wewe ni tishio kwa CCM. Tunakutaka sasa kuliko wakati wowote ule. Misimamo yako na uwezo wako ndio nguzo kuu ya mabadiliko ya kweli. Pokea salamu za wananchi tu wanyonge. Huyu ni Sativa. Lakini pia mwingine anasema kwamba chonde chonde, usizungumze kama hawa ambao wanazungumza na kutoa maneno ya hovyo. Lakini pia mwingine anasema kwamba John Heche, Chadema ina ufinyu wa namba ya watu wanaostahili kuwa viongozi wa kisiasa. Hili ni tatizo lililozalishwa na CCM kutumia vitisho, kebehi, kuogofya watu, kupata fursa za kiuchumi, kesi za uongo na kadhalika. Ikitokea watu wenye integrity na usubutu na wakajenga vikwazo hivi, havitaogopwa.
Lakini pia mwingine anasema kwamba hatutajari Heche uungane na mamluki wa watawala, hatutarajii uwe kuwadi wa mauaji, hatutarajii uwe mtu ambaye unakwenda kutumika katika taifa hili vibaya. Mungu awe nawe daima, usimame na wataka haki. Mwingine anasema Chadema imara ndiyo itaiondoa CCM madarakani, sio Chadema dhaifu, na mtu imara ndiye anapaswa kuiongoza Chadema kwa sasa. Chama kinahitaji mwenyekiti mpya aliye imara kwa mwamba inatosha, apumzike kwa heshima, abaki kuwa mshauri wa chama anayependwa na wengi ndiye achukue nafasi yake. Lakini pia mwingine anasema kwamba njaa iliyopo Chadema imetengenezwa na CCM. Sasa wanaitumia njaa yenu kuwasambaratisha kama walivyofanikiwa kuwanyamazisha maaskofu, waandishi wa habari, mahakama pamoja na polisi. CCM ndiyo adui wa Watanzania. Endelezeni mapambano kuwaamsha Watanzania wakitoe chama cha majizi. Lakini pia mwingine anasema kwamba katika hiki kipindi cha kuelekea kwenye uchaguzi, Chadema inanuka rushwa kila kona. Chadema imebaki na viongozi wachache walionyooka wenye maono mapana. Tumieni uwezo wenu, hekima na busara kuhakikisha Chadema inarudisha imani yake kwa wananchi tena. Lakini pia mwingine anasema kwamba zungumza huku ukiwa umeshika fomu ya kugombea umakamu mwenyekiti. Lakini pia mwingine anasema kwamba John, wewe ni miongoni mwa wanasiasa niliyosikia ukihubiri na nikatathmini kuwa unatenda haki na nikakubali hoja zako. Wananchi wengi sana walitegemea Chadema kuwa chama mbadala, lakini mwalimu mwenzangu kwa kusema ulikaa kimya kuepusha mpasuko umenisikitisha sana. Lakini pia mwingine anasema kwamba kaka John, na kuamini wewe sio benders fuata upepo, akimaanisha bendera fuata upepo. Natumaini tutatoa mwelekeo sahihi wa Chadema. Kwangu mimi wewe ndiyo mtu sahihi kutoa dira ya chama kwa sasa. Lakini pia mwingine anasema kwamba tuletee John Heche kama mwenyekiti, kama ikikupendeza, tia nia baba, hadi sasa kiti ni chako, ila tunakungoja tu uamue kuchukua fomu, hata wajumbe wanalijua hilo. Usiache wajinga wakatuongoza please. Watoto wa mama Abdul wako ndani ya nyumba yetu, katusaidieni kuwaondoa. Lakini pia mwingine akasema kwamba kwa kunyamaza ili msilete mpasuko, umewaangusha wananchi wengi waliokuwa wameamini maneno yako. Mmewaweka katika njia panda watu walioamini kuwa Chadema ni chama mbadala na tegemeo lao. Heche, huwezi nyamazia rushwa, uenevu, udikteta ndani ya chama ukawa wewe ni mwema. Never. Watu mbalimbali wametoa maoni yao, lakini wengi zaidi wakimtaka John Heche kuchukua fomu na kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema, nafasi ambayo hadi hivi sasa ni mtu mmoja tu, Wenje, ambaye ametia nia ya kugombea nafasi hiyo ya makamu mwenyekiti. Kwa upande wako na mtazamo wako, unaonaje John Heche akichukua fomu na kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo Chadema? Wengi pia wametoa maoni yao kuhusu utofauti kati ya Wenje na Tundu Lissu ambao hivi sasa wamekuwa wakitupiana maneno. Itakuwaje kama endapo wote wakipita katika nafasi zao? Yaani Tundu Lissu akapita katika nafasi ya mwenyekiti, lakini pia Wenje akashinda nafasi ya makamu mwenyekiti, lakini wana tofauti kubwa. Je, chama kitakuwaje? Huku wengi wakimtaka zaidi John Heche kuchukua fomu pia ya kugombea nafasi ya makamu mwenyekiti, na amesema muda si mrefu atazungumza mengi zaidi, tutazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa tuachie maoni yako naendelea kukaa karibu nasi kwa habari mbalimbali.